Mwanza ni mji wa kimkakati na miradi yake ni ya kimkakati, na nyinyi wenyewe mnaona soko kubwa hapo katikati ya mji linaendelea vizuri. Bilioni 9 Mama Samia Suluhu Hassan ameidhinisha, zinakuja kwa ajili ya ujenzi wa soko la samaki samaki hapo Mkuyuni. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi ameeleza barabara hii itakuwa njia nne, mbili za kwenda, nyingine za kurudi kutoka hapa. Si amesema mpaka wapi vile Manangwa. Hiyo treni inayokuja hiyo kule Misungwi, pale Misungwi eneo la Fela patajengwa bandari kavu. Hiyo ni fursa nyingine mpya. Bandari kavu maana yake nini? Mizigo yote ya treni ya SGR kutoka Dar itakuwa inaishia huko huko. Bandari kavu Misungwi, eneo la Fela panajengwa eneo kubwa sana. Jana nilikuwa nawaambia watu wa Misungwi wajipange, bandari kavu inakuja na reli inakuja. Jana ilikuwa nilale Misungwi, lakini hakuna nyumba ya kulala wageni ya kutosha watu wote hao. Sasa niwaambia, jengeni nyumba za kulala wageni, jengeni mahoteli, anzisheni biashara nzuri nzuri kubwa, tumieni fursa hiyo ya kuanzisha mambo ya kiuchumi, kwa sababu bandari kavu ikija tutakuwa na malori yote kule, hayaingii tena jijini, huku ni gari ndogo tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa fupi kuhusu hii meli, tuko asilimia 73 na mkandarasi hakudai Waziri Mkuu, hamdai mpango wala hamdai Mheshimiwa Samia Suluhu. Sisi tunachowadai ni kazi. Mkandarasi ameahidi na ulitoa maelekezo na amekiri kwamba Novemba, mwishoni mwa Novemba meli itatolewa hapa, itaingizwa kwenye maji kwa ajili ya kukamilisha shughuli ambazo zinatakiwa zikamilishwe meli ikiwa majini mwezi Novemba, na mwishoni mwa mwezi wa 4 kwenda wa 5 meli hii itaanza kufanyiwa majaribio, na kama haitakuwa na changamoto itakabidhiwa kwa wahusika MSL kwa ajili ya kuanza kuiendesha.
Mradi huu napenda nitaje kabisa na fedha ambazo tumekwisha pokea. Mradi huu una jumla ya fedha bilioni 15. Hadi sasa mradi huu umefika asilimia 98 ya utekelezaji na tayari tumekwisha pokea bilioni 14.3. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, salamu zetu za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametutendea makubwa sana wakazi wa Nyamagana na Mwanza jiji kwa ujumla. Na mkumbuke kwamba stendi hii, ndugu zangu, itakuwa na mchanganyiko wa abiria wanaokwenda mpaka nchi za jirani ikiwepo Kongo, Rwanda, Burundi. Kwa hiyo tayari sisi watu wa Mwanza ni wa kimataifa.